Familia moja katika kijiji cha Shavyuni eneo la Shinyalu kaunti ya Kakamega inalilia haki baada ya binti wao miaka 10 kudaiwa kubakwa na kuuawa kikatili. Mwili wa Angela Natasha, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Lugala, ulipatikana umetupwa kwenye shimo la choo isiyotumika siku mbili baada ya kuripotiwa kutoweka. Mama wa marehemu Emily Imbai, ambaye amegubikwa na majonzi, anasema binti yake alitekwa nyara usiku wa Jumamosi na mwanaume anayedaiwa kuwa jirani yao. Amewashtumu baadhi ya viongozi wa utawala wa eneo hilo kwa uzembe, akidai walitaka apeane hongo badala ya kuchukua hatua za haraka za kumtafuta mtoto huyo.
Huyu mtoto wa jirani akanipigia saa 4 za usiku, akaniambia, Mama Wesley, Marisa amepotea, tumemtafuta kila kona, hatujamuona. Nilijaribu sana kupiga simu, nilijaribu kuhangaika, nilitoa mpaka hata watoto wangu nje wakulala kwa nyumba usiku, wanatafuta mtoto wangu. Jirani mmoja ndiye alikuja akanipigia simu saa 4, mtoto wangu ameuawa na ametupwa ndani ya choo na
Amerepiwa.
amerepiwa, amedungwa dungwa hata hizi miguu kila mahali, hata mikono zimevunjwa.
Shingo imevunjika na shingo
Na choo ametoa amefunika.
ni kubaya.
Mahali penye tunaishi si pazuri. Mtu anaweza ingia kwako akutishie maisha vile anafikiri. Report, hakuna ile usaidizi yenye huwa unasaidiwa. Unabaki tu uko hivyo hivyo. Hata time mwenye huyu kijana amenifanyianga maneno hapa mpaka ananibebea hata jembe. Nikienda kuripoti walikuwa wananiambia record, kisha record utume kwa social media. Hivyo ndo nilikuwa naambiwa. Sasa naomba tu usaidizi, nisaidiwe, haki ya mtoto wangu ipatikane.
Mauaji hayo yamezua ghadhabu miongoni mwa wakazi wa Shavyuni ambao wamekemea tukio hilo na kuwashtumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa kuwakinga wahalifu kupitia vitendo vya ufisadi.
Amekuwa akihangaisha dada yangu kila wakati. Hapa Shavyuni watu hawana amani, mauaji imekuwa mengi, wamama wakilia hawasaidiki.
Ilikuwa Saturday ambao watoto walikuwa wanatafuta mtoto. Kufikia asubuhi tuko makanisani, tunapata ripoti ya kwamba mtoto amerepiwa, ametupa kwa choo. Lakini haki itendeke.
Nilikuwa tumesimama hapa, nikasikia shemeji yangu anapiga nduru. Kufika hapo akaniambia chungulia kwa hiyo shimo, nikachungulia, nikapata mtoto hapo ndani.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Shinyalu Daniel Mukumbu amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa mmoja kuhusiana na tukio hilo. Amesema mahakama imetoa kibali cha kumshikilia mshukiwa kwa siku 14 ili kuruhusu maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi kabla ya kufunguliwa mashtaka rasmi.
Mtoto alinajisiwa upande wa Musembe siku ya Jumamosi, na alikuwa amesemekana amepotea, lakini alikuja akapatikana mwili wake ukiwa umewekwa kwa choo. Hiyo ni baada ya yeye kunajisiwa na kuvunjwa. Tumefuatia hiyo maneno madai mpaka tukapata mshukiwa ambaye anaitwa Frederick Ligongono ambaye tuliweza kumshika jana. Hii ni baada ya juhudi ya kuwasiliana na wananchi na tukamshika, akapelekwa kituo cha polisi cha Shinyalu na kitengo cha DCI wakianzisha uchunguzi wa kama tukio hilo ni kweli yeye alikuwa amehusika.
Mkumbu pia amewataka wazazi na walezi kuwa waangalifu zaidi na kuimarisha ulinzi wa watoto wao ili kuzuia matukio kama haya kujirudia.
Kitu ya kwanza ni kuomba kwanza wazazi wajibike. Mshukiwa alikuwa amejua mama hiyo mzazi hayuko. Usingatie malezi bora.
Brian Ikologoli, Shinyalu.
Inarepiwa, kuku inarepiwa.
Familia moja tu ndio inahangaisha.